Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor, tutakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na kwenye habari za michezo leo tunaye Muhammad Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aiagiza Wizara ya Afya kufanya tathmini ya hali ya nguvu kazi ya afya iliyopo ili kubaini uhitaji na mapungufu. Serikali yaomba kuongeza udhibiti bidhaa zisizo na viwango nchini. Na katika habari za kimataifa, Iran yaahidi kutoa adhabu kali kwa Israel baada ya mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas Haniyeh.
Na mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Afya kufanya tathmini ya hali ya nguvu kazi ya afya iliyopo ili kubaini uhitaji na mapungufu yatakayowezesha serikali kukabiliana na upungufu wa rasilimali watu iliyopo ambayo inatajwa kuwa ni 60%. Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Dr. Samia ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam aliposhiriki katika kongamano la tatu la urithi wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, ikiwa ni katika kumbukumbu ya miaka 4 ya kifo cha kiongozi huyo, ambapo ameitaka Wizara ya Afya ifanye tathmini hiyo sanjari na kuendelea kushirikiana na Wizara ya Afya upande wa Zanzibar ili kuboresha sekta hiyo.
Ofisi ya Waziri Mkuu iimarishe timu ya uratibu wa rasilimali ya sekta ya afya inayoitwa Human Resource for Health Multisectoral Coordination Committee au team, inayojumuisha Wizara ya Afya, TAMISEMI, Utumishi, Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha na wawakilishi wa sekta binafsi. Hii timu iimarishwe na iweze kufanya kazi zake ipasavyo. Lakini pili, naitaka Wizara ya Afya ikamilishe utafiti wa kitaifa kubainisha hali halisi ya wataalamu wa afya nchini waliopo kwenye soko la ajira. Tungependa kufahamu nguvu kazi ya afya iliyo nje ya vituo vya tiba ikiwemo kwenye soko la ajira.
Kwa upande wake, msalifu wa taasisi ya Benjamin Mkapa ambaye pia ni rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, pamoja na waziri wa afya Ummy Mwalimu amemshukuru rais mstaafu Benjamin Mkapa kwa kuwa muasisi wa mageuzi katika sekta ya afya kupitia maono ambayo pia amekuwa ikiendelezwa na Rais Dr. Samia.
Sisi katika taasisi ya Benjamin Mkapa, kwetu hii ni ajenda ya kudumu. Nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba taasisi ya Mkapa itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuandaa nguvu kazi, kuiendeleza, kuboresha mifumo na kuchangia nguvu kazi hiyo kupitia program ya Mkapa Fellows tulionayo. Aidha, tutaendelea kutafuta ubunifu wa kuisaidia serikali katika kuziba pengo hili kama tulivyofanya kupitia programu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, yaani Community Health Workers.
Nikuhakikishie tu Mheshimiwa Rais kwamba legacy hii ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa, sisi Wizara ya Afya chini ya maono na maelekezo yako tutailinda, tutahakikisha kwamba tunaongeza idadi ya Watanzania wengi kujiunga na mifuko mbalimbali ya bima ya afya ili waweze kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha.
Katika kongamano hilo, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin Mkapa Dr. Helen Senkoro Mkondia, Dr. Faustin Ndugulile pamoja na kiongozi wa familia ya hayati Benjamin Mkapa Bwana William Elio wameeleza mchango wa hayati Benjamin Mkapa na namna ambavyo ameweza kuenzi, kuendeleza na kutekeleza maono ya kiongozi huyo.
Kufanyika kwa mara ya tatu na kuwa na maudhui mapya kila mwaka ni ushahidi tosha kuwa mpendwa wetu hayati Rais Mkapa alikuwa mwingi wa maono na ametuachia wingi wa urithi. Urithi ambao unaendelea kufaidika nao na tumeahidi kuuendeleza ili vizazi baada ya vizazi viweze kunufaika nao. Mheshimiwa Rais, kumbukizi ya tatu imejielekeza katika kuliangazia swala la nguvu kazi ya sekta ya afya, yani Human Resource for Health, na kauli mbiu yetu ni kujijengea uwezo endelevu kuelekea kujitegemea, yani taking local sustainability into new horizons.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru pia kwa jinsi unavyoendelea kumtunza mama yetu Mama Anna Mkapa na kuhakikisha kuwa stahili zote anazostahili kupata kama mjane wa marehemu anazipata, na jinsi unavyoiangalia familia yetu kwa karibu kwa ujumla, tukiwepo sisi vijana wake.
Upendo wako huo umemwezesha Mama Anna aweze kumudu kutekeleza majukumu yake kama mlezi wa familia yetu kwa ufanisi, na kama unavyomuona bado anang'ara, anapendeza. Hii yote ni jukumu lako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunapenda kusema asante sana kwa upendo wako huu mkuu kwetu, na hatuna namna ya kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Naomba pia kuchukua fursa hii kwa niaba ya familia kushukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwa mwenyeji wetu katika tukio hili maalum la leo na kuendelea kuhakikisha kuwa maono ya Mheshimiwa hayati Rais Mkapa yanaendelea kutimizwa kwa nafasi yako kama msarifu wa taasisi ya Benjamin Mkapa.
Hayati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alifariki dunia tarehe 28 ya mwezi Julai mwaka 2020, huku akiendelea kukumbukwa na Watanzania hasa katika kada ya afya kutokana na mchango wake katika eneo hilo la afya, ikiwemo kuanzisha programu, mifumo na mabadiliko katika eneo la rasilimali kazi, uanzishaji wa mfuko wa bima ya taifa ya afya, pamoja na kuweka mazingira wezeshi katika uwekezaji wa sekta ya afya. Katika hatua nyingine, siku ya kesho Alhamisi, Rais Dr. Samia anatarajiwa kuzindua treni ya reli ya kimataifa SGR kwa kupanda kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, ambapo anasafiri na treni hiyo kwa zaidi ya kilomita 444 kuashiria uzinduzi wa treni hiyo.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC inatarajia kujenga taasisi ya moyo ambayo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 12.3 ili kutoa huduma kwa wagonjwa wengi ambao wanalazimika kwenda nje nchi, pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam kufuata huduma za matibabu hayo. Taarifa ya mwanahabari wetu Fina Limo kutoka Kilimanjaro inaeleza zaidi.
Kiongoza ibada maalum ya kupiga rato eneo la ujenzi wa taasisi ya moyo katika hospitali ya rufaa ya kikanda ya Kaskazini KCMC, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa amesema kituo hicho kinachokwenda kujengwa kitasaidia wagonjwa wa mikoa ya kaskazini wanaosafiri kwenda nje ya nchi kupata huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo.
Inayokwenda kuanza, tusiende kwa kujaribu, nimesema habari hii, bali kwa uhakika, kwa sababu sisi sote tunamwamini na kumtumaini Mungu. Sisi tuna hakika kupitia taasisi na kituo hiki, tunapokamilisha kituo hiki tunakwenda kuonyesha uso wa huruma wa Yesu. Sio tu kwamba tumeongeza idadi ya vituo vya afya au hospitali. Hii ni hospitali yenye kitu cha nyongeza. Utapata dawa, utapata tiba, lakini utapata tumaini katika Mungu aliyekuumba.
Toa taarifa ya ujenzi wa taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji hospitali ya rufaa ya KCMC Profesa Gilead Masenga amesema magonjwa ya moyo kwa watoto na vijana yameongezeka, huku wagonjwa wengi wakikosa huduma kutokana na hospitali nyingi hapa nchini kutokuwa na vifaa.
Takwimu zinaonyesha kuwa kwa miaka hivi karibuni nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania imekuwa na kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukizwa, non-communicable disease, na hivyo 78% ya vifo vyote vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa, huku magonjwa ya moyo yakiongoza katika vifo hivyo. Nchini Tanzania magonjwa ya moyo yanaonekana kuongezeka na katika miaka hivi karibuni, na magonjwa haya yanatokea kwa rika zote. Pia katika miaka karibuni takwimu zinaonyesha ongezeko la magonjwa haya kwa watoto na vijana, ambapo husababisha kuzorota kwa nguvu kazi na hata vifo katika umri mdogo.
Wake mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Dr. Hamed Nyambea amesema serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika sekta ya afya na kwamba hospitali kubwa kama KCMC ilipaswa kuwa na kitengo hicho.
Hospitali kubwa kama hizi, ili tuseme kwamba zinatoa huduma bora, ni lazima ziweze kutoa huduma ambazo zimekamilika. Akija mgonjwa kwenye hospitali hii, basi apate huduma zote ambazo zinapaswa kutolewa na hospitali kubwa ya kikanda kama KCMC.
Na asipate huduma nusu nusu, kwamba anapata huduma za moyo anafikia sehemu anaambiwa kwamba hii hapa hatuwezi tukaitoa, inabidi usafirishwe uende sehemu fulani ukaipata. Sasa hapo tayari tunakuwa tumepunguza ule ubora wa huduma na kupelekea wale wagonjwa wanakuwa wamepata shida zaidi na kuweza kupata usumbufu.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Moshi Bwana Zefania Sumaye, ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa katika hafla hiyo, akasema ujenzi wa kituo hicho umetoa matumaini kwa wananchi wa magonjwa ya moyo kupata matibabu kwa ukaribu na kwamba kitatumika pia kufanya utafiti wa magonjwa hayo.
Kwa kufunguliwa kwa ujenzi wa kituo hiki kutatupa matumaini mapya, kwa sababu naamini kituo hiki pia kitatumika kufanya utafiti ni kwa nini basi ukanda wa kaskazini wagonjwa wa moyo ni wengi kuliko kanda zingine. Taasisi hii kubwa, taasisi hii itakuwa na umuhimu mkubwa katika kutoa huduma za kiuchunguzi, lakini matibabu pamoja na ushauri wa kitaalamu kwa wagonjwa wa moyo. Vile vile kituo hiki kitasaidia utafiti ya magonjwa mengine mbalimbali yanayoweza kuhusiana na masuala ya moyo.
Imeelezwa kuwa kukosekana kwa wakalimani wa lugha ya alama kwenye hospitali na vituo vya afya nchini imekuwa ni changamoto kwa watu wenye ulemavu wa usikivu kupata huduma kwa usahihi, jambo ambalo limepelekea baadhi yao kukosa uhuru wa kujieleza wakati wakipatiwa huduma za matibabu. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Viziwi Tanzania CHAVITA Selina Mlemba amesema hayo jijini Dodoma wakati wa warsha ya masikio na usikivu, ambapo amesema kumekuwa hakuna usiri kwenye vituo vya afya kutokana na madaktari wengi kutojua lugha ya alama, hivyo kulazimika kuwatumia watu ambao hawana taaluma hiyo, huku Jide Salehe wa Chama cha Viziwi Zanzibar Shijuwaza akiziomba serikali kulitilia mkazo suala hilo.
Ndio maana tunahamasisha nyinyi wenyewe ma specialist muweze kujifunza ili iweze kuwa rahisi, lakini unapomwambia mtu awe mkalimani kama hana taaluma hiyo au hana hiyo misamiati au uzoefu, inakuwa ni changamoto. Tumejaribu huko nchi za nchi, tumeona tunakopa maneno kutoka nchi tofauti tofauti kwa sababu ya changamoto ya misamiati kwenye maeneo ya kitaalam kama haya ya kitabibu.
Mimi bila mkalimani siwezi kupata taarifa yoyote, siwezi kushiriki chochote. Lazima nipate mkalimani katika ufanyaji wa shughuli zangu. Sasa basi utakuta kitu hicho mpaka sasa hivi bado kuna upungufu mkubwa wa kuwepo kwa wakalimani hawa. Hii ni changamoto. Sasa niseme tu mafunzo haya ya siku 3 ambayo yamebuniwa na CBM nzuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali la CBM International Nesia Mahenge amesema wamefanya tafiti ndogo zinazoonyesha kuwa maeneo mengi ya huduma za kijamii kuna ukosefu mkubwa wa wakalimani wa lugha ya alama, hivyo kuwafanya walemavu wa usikivu kukosa huduma kama wanavyopata watu wengine.
Tulipitia baadhi ya vituo vya afya hapa Dodoma, tutataja jina, na baadhi ya maeneo mengine, unakuta kituo cha afya hakina mkalimani kabisa. Kwa hiyo tulichoambiwa ni kwamba anapoenda mgonjwa, kama ameenda na ndugu, basi mtoa huduma wa kituo cha afya atatoa taarifa ya ugonjwa wa yule mtu kwa ndugu ili ndugu atafsiri. Sasa hapo kuna issue ya data privacy. Unakuta mwingine hutaki issue yako ajue, na inawezekana umemchukua jirani tu akusindikize.
Sauti kubwa za muziki, sauti kubwa za matangazo kutwa nzima, mikesha ya karibu na nyumba za watu. Unakuta baa wanapiga mziki afu wewe nyumba ya pili ndio nyumbani kwako. Kisa ameomba kibali akakubaliwa afungue nini? Baa. Lakini kuna maeneo ya makazi, kuna maeneo ya makazi na biashara, na kuna maeneo ya biashara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuhakikisha wanakamilisha mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa shughuli za serikali kabla ya mwezi Disemba mwaka huu ili kurahisisha ufuatiliaji wa shughuli za serikali. Hazla Omari anayo taarifa zaidi kutoka Arusha.
Waziri Jenista ametoa maagizo hayo wakati wa kikao cha mazingativu cha menejimenti na utumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake kinachofanyika jijini Arusha, ambapo amesema wizara imeshaandaa mwongozo wa kufanya tathmini na ufuatiliaji wa serikali na taasisi zote nchini ili kuleta matokeo.
Lakini eneo jingine ambalo katibu mkuu tumelisema mwaka jana, Lakini na mwaka huu nitaomba niliseme kwa mara ya mwisho, na ningetamani tunapofika mwezi Disemba mwaka huu tuwe tumelikamilisha, ni kuhakikisha tunakamilisha mfumo. Tukamilishe mfumo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa shughuli za serikali ili itusaidie kutekeleza jukumu hilo la ufuatiliaji na tathmini vizuri. Ningetamani Katibu Mkuu, mkurugenzi mko hapa, mwezi Disemba mfumo huu tuuzindue. Hatuna muda tena wa kusubiri mpaka mwakani.
Kwa upande wake, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Ben Issa, amesema sera iko tayari na wanaenda kwenye hatua ya kuandika ili ianze kutumika.
Hii sera tulishaanza kuifanyia kazi. Mwanzoni tuliwahi kutengeneza rasimu miaka kama 5 iliyopita, tukaipeleka tukarudishiwa. Kwa hivyo kazi iliyokuwa inafanyika kubwa ilikuwa kufanya utafiti wa kuangalia hali ilivyo sasa hivi kwenye ushiriki wa Tanzania kwenye uwekezaji. Kwa hiyo hiyo taarifa iko tayari, sasa ni kwenda kuiandika tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakifanya.
Hata hivyo, taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ni Baraza la Taifa la Uwekezaji Wananchi Kiuchumi, Baraza la Vyama vya Siasa, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Tume Huru ya Uchaguzi, Tume ya Kudhibiti Ukimwi na Baraza la Taifa la Biashara.
Viongozi 8 wa chama cha ushirika wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamefikishwa mahakamani kwa kosa la ubadhilifu wa fedha za mazao ya tumbaku na rushwa. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga Donasian Kesi amesema katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 taasisi hiyo ilifanya uchunguzi wa malalamiko na kubaini vyama 13 vina madeni yanayosababishwa na viongozi kutoa fedha kwenye akaunti za chama na kuzigawana kupitia akaunti zao binafsi, kugushi nyaraka na kufanya malipo yasiyo halali kwa madai ya kulipa wafanyabiashara walioleta pembejeo kwenye AMCOS hizo.
Walioshtakiwa ni Abdul Ali ambaye ndio alikuwa manager wa CAP, kuna Jumaa Michael, Michael Simon na kuna Emmanuel Shimote Shobuga. Kwa hiyo watuhumiwa hawa kwa pamoja ndio waliotiwa hatiani na kuamriwa kurudisha milioni 24 ambazo zilipotea kwa njia ya udanganyifu, na kadhalika walipewa adhabu ya kulipa faini milioni 3 na adhabu nyingine ya kifungo ambayo walifungwa kifungo cha nje cha miezi 6.
Kufuatia sakata hilo, TVE Habari ilipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga ambapo wameipongeza taasisi hiyo kwa kubaini ubadhirifu na kuchukua hatua, huku wakitoa wito kwa viongozi wa vyama vya msingi kufanya kazi kwa weledi.
Kwa hiyo TAKUKURU waendelee kuangalia pia AMCOS zingine, msiishie Kahama kwa sababu AMCOS ziko kwenye mkoa wa Shinyanga mahali kote. Kwa hiyo wapitie, waangalie vizuri kuona. Kwa hiyo walichokibaini kile inawezekana kabisa hata maeneo mengine ni jambo hilo hilo linafanyika, kwa sababu ni viongozi ambao wakati mwingine wanakutana kwenye vikao, wanazungumza. Kwa hiyo wanajua namna ambavyo wanapeana maarifa ya kufanya. Kwa hiyo niombe tu TAKUKURU waendelee kufanya uchunguzi kwenye AMCOS zingine ili kuzipa uhai na kutetea maslahi ya wakulima zaidi.
Wito tu kwa viongozi, sisi tunaoaminiwa na kuwekwa mahala fulani, sisi ni kioo cha jamii. Wale watu wanatuangalia mienendo yetu na tabia zetu na mambo mengine yote, wanatuwe sisi kwa mambo makubwa. Kwa maana hiyo turekebishe tabia zetu. Kama ulikuwa na tabia fulani kule, basi ukishawekwa kwenye mamlaka fulani, tabia ile jitahidi kuishape.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU imebainisha utendaji kazi wake kwa mwaka 2024-2025 kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kutoa elimu na kuchukua hatua stahiki ili kuzuia vitendo vya rushwa.
Mikakati ya utendaji kazi kwa kipindi cha mwaka 2024-2025. Kwa kipindi cha mwaka 2024-2025 tumejipanga kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria baada ya kuwabaini watu wenye tabia ya kuwaficha watuhumiwa wa makosa ya vitendo vya ulawiti kwa watoto maeneo mbalimbali nchini. Taarifa Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Aniu wakati wa kikao cha nne cha robo ya mwaka cha baraza la madiwani halmashauri ya Busokelo baada ya diwani wa kata Isange Elias Mwasendele kueleza ongezeko la vitendo vya ulawiti unaofanywa na baadhi ya wananchi, huku afisa ustawi wa jamii akitoa takwimu za vitendo hivyo katika halmashauri hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitendo ambavyo vimejitokeza katika maeneo yetu na hususani vitendo vya ulawiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli vitendo hivi havikubariki katika jamii, lakini hata katika utamaduni wetu wa Kitanzania vitendo hivi havikubariki. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanauelewa tofauti tofauti. Hizi kondomu wanazitumia, lakini wanazitumia hata vitendo ambavyo havikubariki katika jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa za masuala ya ukatili katika halmashauri hii ya wilaya Busokelo kwa mwaka 23/24 tunaona kwamba yametia fora, jumla ni matukio kama 25. Kwa wakati huo matukio ya kubakwa yakiwa ni 11 na ulawiti yakiwa 10, yanayotokana na mambo ya kisaikolojia yakiwa 3, lakini na ukatili mwingine wa kimwili ni 1.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la madiwani ya halmashauri ya Busokelo Anyosisi Njobelo amewataka madiwani pamoja na jamii kulani vitendo vya ulawiti vinavyoendelea kushamiri katika kata zao.
Kamati ya ulinzi na wote tulio hapa ndani, kwa jumla hali ya kulawitiana imezidi. Sijui kwa sababu hatupimi, inawezekana na humu ndani wamo, ila kwa sababu hakuna kumbo, lakini hali sio nzuri kwa vijijini. Sawa. Sasa kama tunavyozungumza katika haya yaliyozungumza kwamba tulaani, kwa kweli tunalaani. Nadhani wote tunalaani kitendo hiki. Tumeelekwa katika rekodi nyingine, imeonekana imetokea huku Busokelo, ngaje mambo mengine yanaendelea, lakini tunaposema tuchukue adhabu, adhabu sasa hivi zimekuwa ni rahisi, wala useme ushahidi haujapatikana, lakini mtu alitenda.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Aniu amesema kuwa kesi za ulawiti zinakosa ushahidi baada ya mashahidi kutokutoa ushirikiano kwa vyombo vya sheria, jambo linalosababisha watuhumiwa kutokuchukuliwa hatua.
Ni kweli hali si nzuri, na sisi ndio walezi na ndio wazazi. Naomba wote kwa pamoja tuungane, si kukemea tu, tuvipinge kwa nguvu zote zote. Lakini pia naomba tutoe ushirikiano pale watuhumiwa hawa wanapofikishwa katika vyombo vya sheria, tuweze kushiriki kutoa ushahidi, kwa sababu limejitokeza tatizo. Kuna baadhi ya watuhumiwa wanakamatwa, lakini wanapofikishwa katika vyombo vya sheria tunakuwa hatutoi ushirikiano ule unaotakiwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Geita Alois Jacob amewataka madereva wa magari ya serikali kuzingatia matumizi sahihi na salama ya barabara, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria, michoro na ishara za barabarani ili kupunguza ajali. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Jacob amesema hayo wakati wa warsha ya siku 4 ambayo imeandaliwa na kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Geita Gold Mining GGML kwa kushirikiana na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Geita, ambayo imelenga kuwakumbusha wajibu wa kuzingatia taratibu na sheria kwa madereva wa serikali mkoani humo. Amesema madereva wote wa serikali wanaomiliki leseni wako chini ya kundi moja la kutii sheria na kanuni za usalama barabarani, hivyo wasijione wapo juu ya sheria.
Bila kuficha, bila kumung'unya maneno, madereva wa serikali wamekuwa ni changamoto barabarani. Madereva wa serikali wao wanadhani sheria za barabarani haziwahusu. Mwendo kasi, nafanya overtake katika maeneo ambayo hayaruhusiwi, lakini ukikamatwa unashangaa mtu anakufuata, bwana, mimi ni mtumishi wa serikali, ananong'ona, anamwambia hapana, sema kwa sauti na madereva wengine wasikie, sababu tumekamata wengi hapa. Nani kakufundisha kwamba dereva wa serikali usifuate sheria za usalama barabarani? Nani kakufundisha?
Naye msimamizi wa ushirikishaji wa wadau kutoka GGML Elibariki Njambau amesema mafunzo hayo yametokana na kuonekana kwa ajali mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza ndani na nje ya mji wa Geita.
Hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kufanya warsha hii fupi ya masaa machache kukumbushana tu sheria za barabarani na hususan hasa katika zile njia ambazo zinapitika katika maeneo ya mgodi pia, kwa sababu tumeona kumekuwa na changamoto mbalimbali za matumizi ya kule ndani pia.
Katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia matukio mengi ya mwendo kasi wa kupindukia Miongoni mwa madereva wanaotumia barabara za ndani ya mgodi. Hali hii inatishia usalama wetu sote na inahitaji hatua za haraka na za madhubuti ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kuzuia ajali na matukio mengine hatarishi.
Mafunzo haya yatatusaidia katika kuongeza ufanisi katika utendaji wetu na kubadilishana elimu mbalimbali ambayo inatokea kule mgodini. Kwa mfano, utaratibu wa uendeshaji wa mgodini kule ni tofauti na nje huku tunavyoendesha kawaida, sababu kule kunazingatia usalama wa watu, mazingira yanayokuzunguka na wewe mwenyewe binafsi.
Kuna kitu ambacho tumekipata kwa sababu tumepewa tahadhari, lakini tuseme tu ni si wote ambao wanaweza kufanya hivyo, ni baadhi ambao wanaweza kufanya jeuri kwa sababu yuko serikalini.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaomba kuongeza udhibiti bidhaa zisizo na viwango nchini.